Unaangalia macho kwa wanadamu, wanadamu wanaweza kupita kando wasikuangalie kwa shida yako ulio nayo, lakini yuko ambaye hawezi kupita kando, yuko ambaye hawezi kupita kando, na huyu ndiye ninamhubiri leo. Hawezi kupita kando kwa habari ya matatizo ulio nayo, kwa habari ya mizigo ulio nayo, huyu hawezi kupita kando, naye si mwingine ni huyu aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako, ni huyu ambaye aliyepigwa kwa ajili yako, ni huyu aliyemwaga damu kwa ajili yako. Huyu hawezi kupita kando. Watapita kando wengine, huyu hawezi kupita kando. Watakucheka wengine, huyu hawezi kukucheka. Watasema wengine atalijua jiji, atalijua jiji. Huyu hawezi kusema atalijua jiji. Huyu anasogea karibu na wewe. Haleluya, haleluya. Kupitia mkutano huu wa Injili, Yesu anasogea karibu na wewe, anasogea karibu na wewe kwa habari ya shida yako, anasogea karibu na wewe kwa habari ya matatizo yako. Haijalishi una dhambi kwenye maisha yako, Yesu anasogea karibu na wewe ili mwenye dhambi akuokoe. Kama kuna wengine wanakutema mate, alitemewa mate kwa ajili yako, yeye hakutemi mate, yeye anasogea karibu na wewe. Kama kuna wengine wanaona unanuka, yeye hakuoni unanuka, anasogea karibu na wewe ili akuondolee ile harufu yako ulionayo, akupe roho wake, akupake mafuta uanze kunukia mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunanuka kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu akaja karibu na sisi, akatusamehe dhambi, akatutakasa kwa damu yake, akatupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Saa hii watu wanatukaribia, wanataka msaada wetu. Saa hii watu wanatukaribia, wanataka ushauri wetu, wanataka maombi yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa watu ambao wengine walikuwa wanatuona kwamba tutakuwa watu ajabu ajabu, watu wa ovyo ovyo. Leo wanakuja kuomba msaada kwetu, leo wanakuja kuomba ushauri kwetu, leo wanakuja kutaka maombi yetu. Haleluya, haleluya. Na nataka nikwambie kitu, nikikuombea mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita, Mungu anasikia na Mungu anajibu. Wengi amewatendea kwa maombi ninayowaombea. Haleluya, haleluya. Na wewe nikikuombea leo, Mungu atakutendea. Mungu atanisikia kwa ajili yako. Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Hizi habari ni tamu hizi. Maisha yako wewe, nani atakaye kuonea huruma na kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hizo habari kwenye kitabu cha Luka, hiyo sura ya 10 kuanzia mstari wa 30. Unaona ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Jeriko, alizani ya kwamba atafika Jeriko salama, akajikuta katikati hapa anakutana na wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Wanyang'anyi walichoanza kufanya kwake ni kumvua nguo. Wanyang'anyi walichoanza kufanya kwake wanamvua nguo, sio kumsaidia. Wanyang'anyi hawamsaidii, wanyang'anyi hawamuonei huruma. Wanyang'anyi kwenye safari ya maisha yako hawatakuonea huruma. Wanyang'anyi hawana habari ya kukusaidia. Wanyang'anyi wanapokuja, cha kwanza wanakuvua nguo. Kwenye ndoa yako wanataka wakuvue nguo. Kwenye huduma yako wanyang'anyi wanataka wakuvue nguo. Kwenye biashara yako wanyang'anyi wanataka wakuvue nguo. Wanataka wakuvue nguo. Kwenye maisha ya ujana wako, kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, wanyang'anyi wanataka wakuvue nguo. Na kukuvua nguo ni kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unabaki unakuwa uchi. Wanyang'anyi wanakuvua nguo, unakuwa uchi. Hao hawakusaidii. Nani wa kukusaidia na kukuonea huruma? Wanyang'anyi tunakutana nao kwenye maisha. Wanyang'anyi wapo, hao wanyang'anyi, mashetani hao wapo. Biblia inasema Yohana sura ile ya 10 ule mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na hoteli. Mwivi anayezungumzwa ni shetani. Shetani kazi yake moja ni kukuvua nguo, kukuvua utukufu, kukuvua heshima, kukuvua yale mazuri ulionayo, anakuvua. Wanyang'anyi ndio kazi yao. Walipomvua nguo wakaanza kumpiga. Analia, anataka msaada. Nani wa kumsaidia? Haoni mtu, anapigwa huku na huku, anajaribu kukimbilia huku, anapigwa. Wako wengi wanampiga, wanampiga huku na huku, wanampiga. Akazidiwa nguvu, wakapiga mpaka akawa karibia anataka kufa. Wakaondoka, wakamwacha pale na majeraha. Anakuja kuhani, anapita, anadhani pengine huyu kuhani kwa kilio hiki nacholia, nisaidie, wamenivua nguo, wamenipiga, wamenipiga, nataka msaada, nisaidie. Sauti ya mtu anayetaka msaada, sauti ya mtu anayelia kwa uchungu, anahitaji wa kumsaidia, wa kumsaidia hayupo. Kuhani anapita kando, kuhani hajali ile sauti, kuhani haangalii kipigo alichopigwa yule mtu. Kuhani hata dini yake inayofundisha wema, inayofundisha maupendo, ameweka pembeni, anaenda kando,